Wasuila an saumi yaumi lkhamisi, tunakuja hapo sasa eh? Na aliulizwa Mtume kuhusiana na kufunga siku ya Alhamisi. Qala, Mtume akasema, turadu al-a'malu yauma al-ithnaini wal-khamis, zinapelekwa amali za wanadamu kwa Allah jalla fi ula siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fa uhibbu an yurada amali wa ana saim, napenda amali yangu ipelekwe kwa Allah ndani yake kukiwa kuna ibada mimi nimefunga. Allahu akbar. Kwa hiyo kumbe siku ya Alhamisi na Jumatatu zile amal, yale matendo tunayoyafanya, yawe mema yawe mabaya yawe maovu, yote yanakusanywa na malaika wa Allah, matendo yetu yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 747. Wapenzi katika imani, namaliza na fadhila na ubora wa saumu ya sita. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man swama ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, yule ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani huu ambao tupo ndani yake, baada ya kukamilika mwezi wa Ramadhan akafunga na sita ambazo zinapatikana kwenye mwezi wa Shawwal, mwezi baada ya mwezi wa Ramadhan, kana kasiyami dahri, anakuwa ni kama amefunga mwaka mzima. Allahu akbar! Yani ukifunga mwezi wa Ramadhan baada ya kuona mwezi ukala ile siku moja ukasherekea, eh? Tuelewana vizuri Sheikh? Lakini ule vile vya halali na unywe vya halali eh? Sawa. Baada ya hapo ukaanza kufunga zile siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal, malipo yake inachanganywa Ramadhani yako na zile siku sita, unakuwa ni kama mfano umefunga mwaka mzima. Halo, tuelewana eh? Lakini saumu ya sita imeachiwa kina nani? Saumu ya sita imeachiwa kina nani? Wameachiwa wazee, kwa sababu wako katika danger zone. Anytime mzee yule atapigwa mchanga wa meno, atatiwa kaburini. Watu wanajidanganya Sheikh. Nani amekwambia mzee atatangulia kufa kuliko wewe kijana? Ni vijana wangapi wametangulia kufa wamewaacha wazee Sheikh? Naam, wenye afya wangapi wametangulia kufa wamewaacha wagonjwa na wakapona? Kwa hiyo usiweke fikra na mawazo potofu kama hayo. Hii ni hadithi sahihi kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1164. Ndugu yangu katika imani, nafikiri tumeona ubora na fadhila zile saumu za sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziwekea zama maalumu na wakati maalum. Tuende tuweze kumalizia hapa. Athani, tunaangalia sehemu ya pili, asaumu lmanhiyu anhu shar'a. Kuna saumu ambayo imekatazwa kisheria. Alo, mwanielewa eh? Kuna saumu ambayo imekatazwa kisheria. Piga ua, ufai kufunga, hata uwe na imani yafika mbingu ya saba, haufai kufunga. Sasa unisikilize vizuri hapo eh? Wa huwa kismani, na saumu hiyo imegawanyika sehemu ngapi? Mbili. Sehemu ya kwanza, saumun muharramun, ni saumu ambayo ni haramu mwanadamu kufunga. Wadhalika, na saumu yenyewe, mithlu saumi yaumai lidaini, ni mfano wa kufunga siku mbili za Idi. Halo, manielewa vizuri hapo eh? Ni mfano wa kufunga ndani ya idi mbili, yani Idul Fitri wa Idul Adha. Watu wanasherekea baada ya kuona mwezi, we ukasema mimi na imani zaidi, wacha watu wale vizuri, mimi nafunga. Haufai kufunga siku hiyo. Halo, mwanielewa eh? Na vile vile kuna ile Idul Adha, haufai kufunga. Watu wanasherekea, wanachinja mijimbuzi, ming'ombe, mingamia, watu wanakula manyama, kuchoma, kubanika, kuchemsha. Wewe unasema ya kwamba ana saim, mimi nimefunga. Umefungishwa na nini we? Imani gani hiyo kwanza?
Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza hilo kwa hadithi yake hii. Na nabiyu sallallahu alayhi wasallam amekataza Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, an saumi yaumi lfitri wan nahari, kutokamana na kufunga siku ya Idi ya mfungo mosi, yani Idi baada ya Ramadhani, na Idi ya mfungo tatu, yani Idi ya mwezi wa 12. Halo, mwanielewa eh? Hiyo ni saumu haramu mimi na wewe kufunga. Ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 1991. Tunaangalia saumu ya pili ambayo vile vile haifai mimi na wewe kufunga, lakini hii ina sharti kidogo eh? Hii ina nini? Ina sharti. Saumu makuruhu, hii ni saumu ambayo haipendezi, ni saumu ambayo inakirihisha, ni saumu ambayo yani haitakiwi uifunge kiufupi. Wadhalika, na saumu hiyo, mithlu saumi yaumi arafata lilhaji, ni mfano wa kufunga siku ya Arafa kwa yule aliyekwenda hija, sio kwa yule ambaye yuko nyumbani. Alo, mwanielewa eh? Kuna yule aliyekwenda hija kabahatika, alhamdulillah, kawa na uwezo wa kwenda haji. Huyu mtu siku ya 9 ya Arafa wanasimama kwenye viwanja vya Arafa, hawafai mahujaji kufunga. Alo, mwanielewa eh? Mwajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ili waweze kupata nguvu ya kuifanya ibada ya siku ile ya Arafa. Na hili jambo limeafikiwa na limekubaliwa na maulama wote. Tuelewana vizuri eh? Yukrahu saumu yaumi arafata lilhaj, kwamba imekuwa haifai kufunga siku ya Arafa kwa wale waliokwenda hija. Wa huwa madhhabu aljumhur, hayo ni madhehebu ya maulama wote. Bihadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye. An Ummi al-Fadl binti al-Harith radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ummu al-Fadl mtoto wa al-Harith, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, annaha arsalat ila nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mama huyo alitumana kwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, biqadahi labanin, chombo kilichokuwa na maziwa. Tuelewana vizuri eh? Chombo kilichokuwa na maziwa au useme kibuyu kilichokuwa na maziwa. Wa huwa waqifun ala ba'irihi bi'Arafa, na Mtume ikiwa amesimama kwenye ngamia wake akiwa kwenye kiwanja cha Arafa, fashariba, Mtume akanywa yale maziwa. Alipopelekewa Mtume alifanya nini? Alikunywa. Wakati huo yupo haji, yuko kwenye viwanja vya Arafa, yuko kwenye siku ya Arafa, Mtume akanywa. Huu ni ushahidi tosha kwa yule aliyebahatika kwenda hija siku ya Arafa hatakiwi kufunga, anatakiwa kula ili apate nguvu na uwezo wa kufanya ibada ya siku ya Arafa. Hadithi hii ni sahihi, wapenzi katika iman, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1123, Imamu Bukhari kaipokea kwa nambari 1658. Wapenzi katika iman, ningependa tukomee hapa leo. Alhamdulillah, tumeangalia swaumu ambayo ni ya sunna na tumeangalia vigawanyo vyake, swaumu ya sunna na vigawanyo vyake, na vile vile tumeangalia ndani ya vigawanyo hivyo ubora ambao unapatikaniwa ndani ya hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumwombeni Allah tujalie ni miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale ambao wenye kuyasikia maovu na kuweza kuyaepuka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilayk.